Maisha ni mazuri na siku ni nzuri, zinakimbia, na hii ni Habari Clouds. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Kama nilivyokuwa nimekuambia mwanzo, hapa ni Uchumi Zone. Karibu sana. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na Naibu Waziri wa Kwanza wa Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Cuba, Marcelino Medina Gonzalez, ambapo yeye amewakaribisha wa Cuba waje wawekeze kwenye sekta ya kilimo, hususan kilimo cha miwa. Na thamani ya mauzo yote ya hisa kwa robo ya tatu ya mwaka huu yamefikia shilingi bilioni 22 ukilinganishwa na bilioni 26 iliyopatikana katika robo ya pili ya mwaka huu. Taarifa ya Austin Baird inasomwa kwako na Asia Matona.
Waziri Mkuu amekutana na naibu waziri huyo wa kwanza wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Cuba, Marcelino Medina Gonzalez, leo hii ofisini kwake Dodoma. Waziri Mkuu akatumia nafasi hiyo kuishukuru serikali ya Cuba kwa ushirikiano mzuri inaotoa kwa serikali ya Tanzania katika kuboresha maendeleo ya jamii.
Lakini Cuba kihistoria hawa ni wazuri sana kwenye sekta ya kilimo, na sisi tuna makubaliano ya kuimarisha kilimo kwenye nchi zetu mbili, na pia tuna makubaliano ya kubadilishana wataalamu kwenye sekta ya kilimo, na sasa tunaendelea kuimarisha kupata wataalamu wa kilimo na ufugaji kwenye maeneo haya makubaliano.
Waziri Mkuu amesema serikali ya Cuba imepiga hatua kubwa katika uzalishaji wa sukari, hivyo akawakaribisha wa Cuba kuja nchini kwa ajili ya kushirikiana na serikali katika kuongeza uzalishaji wa sukari kwa kuboresha kilimo cha miwa na kuanzisha viwanda vya sukari.
Na moja ya eneo ambalo wao tayari wamekubaliana kuja kuwekeza hapa ni kwenye kilimo ili wazalishe, na hasa kilimo chake ni cha miwa kwa ajili ya kuzalisha sukari. Wenzetu wana viwanda vingi vya sukari, wanazalisha sukari ya kutosha na inatosha kwenye nchi yao, na kama ambavyo mkakati wetu na sisi wa kuzalisha sukari ya kutosha, nao pia tumeingia makubaliano ya kuimarisha kilimo cha miwa kwa ajili ya kuzalisha sukari.
Na wawekezaji wa ndani wamechangia asilimia 100 ya thamani ya mauzo yote kwenye wiki iliyoishia tarehe 6 Septemba, pamoja na kuchangia asilimia 28 ya thamani ya manunuzi yote. Afisa miradi maalum wa soko la hisa la Dar es Salaam, Emmanuel Nyalali, amesema mauzo ya hisa katika soko hilo yanaongezeka licha ya uelewa masuala ya hisa kuwa ni ndogo.
Kwa wawekezaji wa ndani mara nyingi tunaangaliaga bei ya baada ya miezi 6, baada ya mwaka mmoja, na hatuangalii revenue growth ya kampuni. Sasa ile kidogo ndio inafanya contribution ya local investor imekuwa iko chini sana.
Nyalali pia amezungumzia mauzo ya hati fungani ambapo mauzo yalishuka na kufikia bilioni 29 ikilinganishwa na shilingi bilioni 34 iliyopatikana wiki iliyotangulia.
Thamani ya mauzo ya hisa ilishuka ukilinganisha na wiki iliyopita, na ilishuka kutokea katika wiki iliyopita ilikuwa ni bilioni 4.7 mpaka imefikia milioni 81.66. Kitu kikubwa ambacho tulikinote katika wiki hiyo ni kwamba kwa kiasi kikubwa impact ya mauzo kwenye soko la hisa inategemea vitu viwili. Moja, hisa za TBL. Kaunti ya TBL ndio ina contribute kwa ujumla kwa kiasi kikubwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam.
Asante sana. Hii ni Habari Clouds, na kama kwanza ndio unaungana pamoja na sisi, wabunge wa Afrika wamelaani mauaji ya watu weusi kule nchini Afrika ya Kusini, lakini pia watendaji wa serikali wanashikiliwa na TAKUKURU. Lakini vile kwa sababu hujachelewa kwenye michezo sasa, ambako kuna habari ya kambi ya Taifa Stars kuanza na Tatu Mzuka pia imetoa kitita. Sasa hayo na mengine mengi uko viwanjani, Jacob Mboya amenampisha ili aje kukuhabarisha, alafu kisha aweze kukamilisha habari usiku huu wa leo tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. 9 9 zimepangana na 9 maana yake ni wisdom and responsibility, hekima na uwajibikaji.
Unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.